Karibu msikilizaji katika sehemu ya 6 ya msimu wa kwanza wa simulizi yetu nzuri iitwayo Safari ya Fukara kuelekea Ikulu kwa Rais, ama ukipenda ite Siri Ndani ya Ikulu. Katika sehemu ya 5 tuliishia pale ambapo kulikuwa na varangati ndani ya chumba cha Mheshimiwa Rais na mke wake. Huku mke wake akiwa anataka kuzungumza jambo na mume wake, lakini mume wake alipigiwa simu na Bwana Danka kwamba anahitajika ofisini mara moja, na ndipo alipoaga kwamba anaenda ofisini. Ndipo alimwambia mke wake, akamwambia kwamba unaendaje wakati ni muda wa kukaa na mke wako? Akamwambia mimi sina mke, na dadangu ambaye tunaishi naye chumba kimoja na kulala naye kitanda kimoja, ni haramu kabisa kuugusa mwili wake. Kisha mwanaume akaondoka zake akiwa amevaa zile zile nguo zake za kulalia. Mshenzi sana huyo mbwa. Madam alibaki akijisemea tu kwa akiwa anatupa mito chini sakafuni. Kilichoendelea basi nitakujuza ndani ya sehemu hapa ya 6. Mtunzi wa simulizi akiwa ni Amani Kigoe, mimi director Weni, wote kutokea papa Simulizi Mix. Na simulizi unaipata kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, huko inapatikana mpaka mwisho kabisa. Lakini pia kupitia Android application inaitwa SMix app, huko unaipata bila kusubiri mwanzo mpaka mwisho. Kama unatumia iPhone basi unaweza kucheck kupitia 0677 062 012 ukajipatia simulizi kwa uzuri kabisa. Tunaendelea na sehemu hii hapa ya 6 kujua nini kiliendelea ndani ya safari ya fukara kuelekea Ikulu kwa rais. Mlango ulifunguliwa wa ofisi kisha akaingia rais na kufunga kwa ndani. Alifanya hivyo kwa sababu alijua fika kwamba muda wote anaweza kaingia mkewe bila hata taarifa. Kwa hiyo akaamua tu kufunga ili hata mkewe kama akitaka kuja ofisini basi apite njia ya mzunguko, na huko nako atakutana na walinzi ambao watamzuia kwa muda huo kuja ofisini. Alipoingia alikutana na Danka ambaye alikuwa na Vai wakiwa wamekaa pale ofisini huku akiwa ameshika makaratasi mengi tu kudhihirisha kwamba kuna kikao cha dharura dhidi ya hao watu watatu. Kuna habari gani mpya? Rais aliuliza. Kila kitu tulishakikusanya na nadhani kwamba taarifa kamili hapa. Danka alijibu huku akiwa anaweka makaratasi mezani. Wow, kazi nzuri sana. Rais alizungumza huku akiwa anakaa kwenye kiti chake. Ila shida bado iko kwa makamu wa rais. Vai alidakia. Hilo linafahamika tangu awali. Na hata uteuzi wake pia ulikuwa sio matakwa yangu, bali chama ndicho ambacho kilicholazimisha awe pale. Rais alimjibu Vai akiwa anapitia ile mafaili aliyokuwa ameyaweka Danka mezani. Ila ndio kikwazo kikubwa kwetu kwa sasa hivi, na inavyoonekana viongozi wengi wanamuunga mkono. Vai aliendelea kuhoji. Hilo lisikupe shaka sana, amini kabisa kwamba hata sisi tuna watu. Ukiangalia kwa umakini, wote wanayemuunga mkono ndo wale wale jamaa ambao wenye pesa na mafisadi tu. Kwa hiyo wanataka kurudi kwenye serikali ili waendelee na mambo yao. Danka alidakia. Ya. Anachokizungumza Danka ndicho hicho ambacho kinachoendelea kwa sasa hivi. Na inatubidi sasa hivi tuongeze nguvu ya mapambano mpaka tuhakikishe kwamba watu wetu wote wakae kwenye system, ila kwa uangalifu mkubwa sana. Rais naye akaunga mkono hoja ya Danka. Na vipi kuhusu Mama Juma? Vai aliuliza. Ameleta ripoti yake leo asubuhi, Danka alijibu. Kwa hiyo kabla ya awamu mambo yote yatakuwa yameshakamilika. Naamini hivyo. Maana kila kitu naona kabisa kwamba kinakwenda kama tulivyopanga. Rais alijibu akiwa anaendelea kusoma mafaili yake. Kwa hiyo huu ndio muda mwafaka kabisa wa kuweza kuwaruhusu wale vijana wetu kuanza kazi huko mtaani. Danka aliuliza. Nadhani kwamba tungesubiri kidogo. Rais alijibu akiwa anamtazama Danka usoni. Basi hilo lina shida mkuu. Sasa ningependa kuaga ili niende nyumbani maana muda ushakata sana. Nilijua leo uko zamu ya usiku? Vai aliuliza. Hapana. Kuanzia kesho ndio zamu ya usiku, lakini hata hivyo nataka nibadilishe maana kuna mtu hapa sitaki atoke nje ya Ikulu kwa muda wa mwezi mzima. Danka alipozungumza hivyo akamfanya rais na Vai wabaki wakicheka. Basi sawa, utanikuta kesho maana mimi leo na kazi za ziada kwa usiku we. Na kuamini mama. Huku Danka akiwa anaondoka zake. Ofisini wakabaki watu wawili tu, yani rais na mwanadada Vai. Na huko nje ya ofisi kila kona ama kila mlango alionekanika mlinzi aliyekuwa amesimama, na hakuna mtu kuingia ndani ya ofisi kwa muda huo bila ruksa ya mheshimiwa rais. Humo ndani sasa bwana, mambo yalikuwa yanaendelea, unaambiwa kwamba ilikuwa ni hufru. Yaani rais alikuwa akirusha roho na mwanadada Vai tena uchi wa mnyama. Watu wakawa wanagaragazana kwenye masofa ya Ikulu huku miguno ikiendelea kusikika tu kila kona ya kile chumba. Walikuwa kwenye dunia yao peke yao tu na hawakuwa na wasiwasi kwa sababu ulinzi ulikuwa umeimarika huko nje na hakuna mtu yoyote atakayeweza kuingia ndani kuwavurugia starehe yao. Walikuwa wakikutana na kuburudishana, na hilo swala aliyekuwa analijua alikuwa ni Danka na baadhi ya walinzi wa rais. Huyo mkewe alikuwa akihisi, lakini hakuwahi kabisa kushuhudia kama rais huwaga anatoka kimapenzi na mwanadada Vai, ama unaweza kumuita Violet.
Unaambiwa hii ikulu bwana ilikuwa ina mambo mengi ya ajabu na ya kushangaza, kwa maana kila mtu alikuwa na bara lake. Ukimshangaa huyu ujue kabisa kwamba kuna mwingine huko anakuja kufanya kubwa kuliko huyo ambaye unamshangaa. Hiyo ndio ikulu bwana, ndio ikulu ya nchi ya Kigorendi bwana. Tukirudi nyumbani kwa kina Benson, walionekana wote wamejumuika mezani wakiendelea kula chakula cha usiku, huku akiwa na Keti ambaye ndiye mtoto wa Benson ambaye alikuwa amekwenda kumchukua kwa ajili ya kuja kumsalimia bibi yake. Na usiku ulikuwa ni usiku wa furaha kwenye hiyo familia, kwa sababu kila mtu alikuwa anafurahia uwepo wa Keti pale nyumbani. Alikuwa ni mtoto mchangamfu sana na alikuwa anapenda kuzungumza na kuuliza sana maswali. Sasa siku hiyo alikutana bibi yake ambaye na yeye ni mzungumzaji na anapenda utani kweli kweli. Basi ikawa ni kama pipa na mfuniko ama ukili na mkeka. Mara ngapi nakwambia kwamba wachane na yule binti? Alisikika mama mtu akiwa anazungumza na mwanae bwana Benson. Lakini mama, hizo ni fununu tu, mimi hata sitoki na yule binti eti. Nelson akajitetea. Unajua unaponibishia mimi uwe na ushahidi wa kutosha. Na mimi siwezi kabisa kukuambia kitu kama sina ushahidi. Kwa hiyo mama, unataka kusema kwamba una ushahidi ya kwamba mimi natoka na yule binti? Sio swali hilo. Mama alijibu kwa akiwa anawatizama kina Keti waliokuwa wanakula na shangazi yake mezani. Taratibu Mama Mwaju alimsogelea Benson na kumnongoneza, maana hakutaka watu wengine wasikie. Juzi usiku ulikuwa naye klabu na akajeruhiwa na mwenzake wakati wakiwa wanakugombania wewe. What? Benson aliuliza kwa mshangao huku macho akiwa ameyatoa tu akimtizama mama yake. Inashangaza sana, si ndio eh? Benson hakujibu, alibaki akishangaa tu na kuondoka zake kwenda mezani ili kusudi kuendelea kula, na mama yake akawa anamfuata nyuma. Bibi, alisikia Keti akiwa anaita huku akiwa anamtizama bibi yake. Unasemaje bibi? Hivi babu yuko wapi? Maana mimi naona tu uko peke yako hapa tu, na wakati kama kuna bibi basi lazima babu awepo. Keti alipouliza hivyo kwanza watu wote wakatazamana na kujikuta akiwa na shiko na kigumizi. Keti, babake alimuita lakini akazuiliwa na mama yake. Mwache, usijaribu kumkatisha mtoto anapouliza swali la kutaka kujua eh. Baba, kila siku miwaga ananikataza kuuliza maswali. Baba yako si unamjua bwana, waga hapendi kuulizwa maswali eh? Mara ghafla simu ya Benson ikaanza kuita na akasimama kwenda kusikiliza mitaa ya jikoni hivi na kumfanya mama yake amtizame. Tayari kumekucha tena baba mwenye nyumba. Ah, mama na wewe, yaani unavyomchunga huyo mwanao utasema kama ni mtoto wa kike bwana. We naye kila siku umekaa kumtetea tu mdogo wako wewe. Halafu majanga yakija hapa ndio unakuwa kabisa wa kwanza kulialia wewe. Ah, mama kausha basi. Mwajuma aliongea kwa kumpa ishara mama yake ya kwamba kuna mtoto. Ah, nilisahau. Ukakimtazama mjukuu wake ambaye alikuwa anakula lakini macho yake yote yalikuwa kwa bibi yake na kuonesha dhahiri kabisa anataka kupata jibu la swali lake alilokuwa amemuuliza. Vipi kaka? Alisikia Benson akizungumza huku akiwa anawatizama wenzake ambao walikuwa wako mezani. Kila kitu kiko sawa. Ilisikika sauti ya Salehe kwenye simu. Kwa hiyo unataka kusema kwamba natakiwa kuja muda huu? Ndio jibu hilo. Na hivi ninavyoongea na wewe niko hapa kwenye gari naelekea kambini. Okay sawa. Dakika mbili nakuja, nachukua usafiri wa bi mkubwa hapa. Na vipi kuhusu Godwill mzigo? Amefikia wapi? Tutaongea nikifika huko huko. Sawa. Kisha mwanaume akakata simu. Alionekanika Benson akirudi verandani walikokuwa wanakula familia yake na kusimama huku akiwa anamtizama mtoto wake. Vipi, mbona ukae unasimama tena? Mamake alimuuliza. Nataka kutoka mara moja. He? Alisikika Mwajuma akiwa anashangaa. Basi hivyo unataka kuchukua pikipiki yangu? Ah, hilo ndo jibu. Mwaju akadakia. Uwe naye, mbona kelele hivyo wewe? Ase? Benson alimuuliza dada yake. Kielele kitu gani wewe na wakati ndo ukweli huo ama? Mama, usimsikilize huyo mbea sana huyo. Basi niazime basi one time tunarudi mara moja, muda sio mrefu tu yani. Benson aliongea akiwa anakwenda kumbusu mtoto wake. Sharit, sitaki uende nayo kwenye maukumbi ya stare yako huko eh. Na mwisho saa 6 hujarudi, baki nayo huko huko, sitaki pikipiki yangu itembee usiku. Ah, hilo limeisha bi mkubwa. Akienda kumkumbatia mama yake. Get my princess, utabaki na shangazi Mwaju hapa, anaenda kununulia zawadi ili kesho asubuhi unywe chai nzuri kabisa, au sio? Akiwa anamkumbatia mwanae na kumbusu kwenye paji la uso. Okay daddy, huku akimbusu baba yake. Haraka Benson alichukua funguo kisha akaingia ndani kuvaa koti lake zito na kuondoka zake. Naomba ufanye kila ninachokuelekeza Sam. Huko alionekana Danka akizungumza na Sam kwenye shamba lake kubwa ambalo liko nje ya jiji la Gomba, na huko ndiko alikoweka makao yake makuu huyo mzee ama Mr. Danka. Na wakati anazungumza na Sam, mkewe alionekanika yuko ndani akiwa anaandaa chakula cha jioni.
Mr. Danka na huyu kijana Samu ni mtu na babake, lakini huyu mtoto alikuwa hajulikani kabisa kwa watu kama ni mtoto wa Danka. Tena ni mtoto aliyezaa na mkewe ambaye ndiye mama yake na Vero. Lakini mpaka sasa hivi haikufahamika kwa nini Danka hataki mwanae huyu ajulikane kwa watu. Kuna siri yake labda ameificha, na ndio maana hataki mtoto wake ajulikane na watu, na ndio maana aliweza kumpatia nyumba yote ya huku shambani sambamba na mali zote, akimtaka aishi huku bila kwenda mjini mpaka pale atakapokuwa amemwambia kwamba aende. Huyu Sam na kijana Sarehe ni mtu na kaka yake, maana Sarehe ni mtoto wa Mzee Farid na Mzee Farid na huyu Danka ni mtu na kaka yake, tena baba mmoja mama mmoja. Na ndio maana siku ile usiku Danka alimshamalia Sarehe kumwambia kwamba mwambie mjinga mwenzake ya kwamba anachokifanya anakijua. Lakini baba, na maana yangu, na ndo maana kila siku na kuhitaji usitoke huku. Yaani muda wa kutoka huku ukifika utakuja mjini mpaka mwenyewe utachoka. Baba, nimekaa huku muda gani lakini? Nimeelewa huku na bibi mpaka alipofariki. Nikaenda kusoma nje ya nchi, nimerudi bado unahitaji niishi huku tu, na hapo hapo unaniambia kwamba eti muda bado. Unataka nizeekee huku kwa alafu na nifie huku, si ndio? Kwa hiyo kinachokufanya utake kuja mjini ni kipi hasa? Nahitaji niishi maisha mazuri yanayolingana na hadhi ya babangu. Kwani hapa uishi hayo maisha? Mbona nimekupa kila kitu? Nyumba nzuri, magari mazuri ya kutembelea. Nini kingine ambacho nataka? Magari mazuri ya kutembelea kwa masharti kwamba nisingie nayo mjini. Shida yako mwanangu, hujui ni kwa nini nakukataza, ila muda sio mrefu utajua ni kwa nini. Huku akiachana na mwanae na kwenda ndani kwa mkewe. Moja kwa moja Danka alikwenda hadi jikoni alikokuwa mkewe akiwa anaandaa chakula cha jioni. Kisha akaanza kuzungumza naye. Huko nje alionekanika Sam akiwatizama wazazi wake. Mimi uwaga hataki kabisa kunisikia mwanao, lakini wewe ndiye mama yake na ndio mtu pekee ambaye ukimwambia tu anaonekana kukuelewa. Shida sio kunielewa. Anaweza akaelewa lakini asiwe anasikia kinachomaanishwa. Una maana gani? Akiwa anachukua kipande cha nyama na kuanza kutafuna. Mwanao kuna kitu ambacho anakitaka kwenye maisha yake, na kama unavyomjua mwanao, pindi anapokuwa anataka kitu waga hapendi kabisa kuzuiliwa mpaka akipate. Lakini sio kwa utaratibu anaotaka kuutumia yeye. Sawa, mimi nitazungumza naye. Mama mtu ilimbidi akubali tu kwa akiwa anaendelea kukalangiza tu mboga zake. Basi ngoja mimi niwaache. Ha, hauli. Nitakwenda kula kwa maana kule wamebaki wale wenda wazimu wawili, Mariam na Vero. Yaani nikichelewa kurudi unaweza kukuta wamelala wala hata hawajapika. Haya sawa, ila usisahau sasa kuniletea vitu muhimu. Kesho asubuhi kabla sijaenda kazini nitapitia huko. Huku akiwa anatoka nje baada ya kumbusu mkewe. Danka aliingia ndani ya gari yake kisha akaiwasha na kuondoka zake kuyaacha mazingira ya ile nyumba kubwa ya kifahari aliyokuwa ameijenga mashambani kwenye maficho. Alionekana Samu kuitazama gari ya babake kisha akawa anakwenda alikokuwa amesimama mama yake na kusimama mbele yake. Una shida gani mwanangu? Ah, mimi sina shida mama. Ila shida nayo mmeo. Hebu nisikilize mwanangu. Njoo kwanza hapa ukae hapa tuzungumze. Akiwa anakaa kwenye ngazi na kumtaka mwanae aje akae karibu yake. Taratibu akaonekana Samu kwenda kukaa alipokuwa anahitajika kukaa na mama yake, kisha akawa anamtazama mama yake kuona kama atamuuliza kitu gani. Kuna kitu kimoja mnashindwa kuelewana na baba yako. Mimi baba namuelewa, ila shida ndio hataki kunielewa mimi. Kwa nini nataka kwenda mjini? Kwa sababu kila kitu kipo kule. Sio kweli. Unajidanganya. Hivi unaweza kunijibu kwa nini mimi nimekuja huku? Ah, huo si uamuzi wako na mmeo ama? Nikuibia siri tu kidogo mwanangu. Mjini hakufai. Na viongozi wengi wanaishi kwa mashaka kutokana na hali ya kisiasa jinsi ilivyo kwa sasa hivi. Na ndio maana babako anataka kuihamisha familia yake yote tuje tukae huku. Unaweza kuniambia maana ya kuweza kunificha mimi nisijulikane kwa watu kama ni mtoto wake? Huku akiwa anamtizama sana mama yake. Unadhani kwamba ndio sababu ya kuweza kujiachia tu au kufanya unachotaka kisa tu haujulikani kama wewe ni mtoto wa Danka? Nani atakayekuwa ana muda wa kunifuatilia mimi? Unajidanganya mwanangu. Usiamini kitu chochote kile, hata mimi mwenyewe mamako sio wa kuniamini kabisa. Unajua kwa nini? Sam hakujibu cha zaidi, akabaki kumtazama mamake huyo ambaye alikuwa kama yuko kwenye mshangao, maana hakujua anataka kuzungumza kitu gani mama yake. Nitakwambia kama kichwa chako kitaonekana kama kutulia. Kwa sasa hivi unatakiwa uingie ndani tukale. Huku mama akiwa ananyanyuka na kumwacha mwanae akiwa yupo kwenye mshangao sana. Sarehe atakuja, yuko njiani. Sam alizungumza akiwa na yeye ananyanyuka. Mbona usiku? Amehamisi mazingira ya huku tu na amesema kwamba atakuja kukaa kwa siku 3 alafu ataondoka. Haya sawa. Kwa hiyo unamsubiria mpaka aje ndo uje kula au?
Ndio, namsubiria. Haya sawa, mapacha wa tumbo tofauti. Na huyo mwenzenu cha upole na yeye anakuja? Mama aliuliza akiwa anammaanishia Benson. Bwana Benson wengi wasiokuwa wanamjua walikuwa wanamuita mpole, ila na jamaa alikuwa na mambo ya hatari mpaka ukiambiwa ndiye yeye ambaye amechora unaweza ukazimia kabisa na ukakimbia. Yaani yule mtoto nahisi baba yako alichepuka tu, maana sio kwa mfanano nyie watoto yani. Sasa mlivyokutana na Saleh basi wote watatu mmekuwa ni kama ndugu hivi. Ndio maana tunajiita mapacha watatu. Nahisi kwamba na yeye atakuwa anakuja na Saleh pia. Haya, mtakuja kula, mimi ngoja nile alafu nikalale. Huku akiwa anaingia ndani na kumwacha Sam akiwa anawasubiria wenzake. Zilikatika kama dakika 45 ndipo lilipoanza kuonekana gari la Saleh likiwa limetangulia mbele, huku nyuma yake ikionekana pikipiki ya Benson ikiwa inafuata taratibu. Ulikuwa ni usiku wa saa 4 hivi na giza lilikuwa limetanda kisawasawa kwa sababu kulikuwa ni kijijini, kwa hiyo kukawa kuna giza la kutosha. Nyumbani kwa kina Sam pekee ndipo palipokuwa kuna ng'aa tu, na yote hiyo ni kwa sababu ya umeme ambao walikuwa wakiutumia, umeme wenyewe ambao walikuwa wanatumia ile generator. Hilo generator lao tu lilikuwa ni kubwa kupita maelezo. Na ukiachana na generator alikuwa na sora kubwa ambazo ukisema tu sambaze umeme kijiji kizima unaweza kusambaza na bado ukawa una nguvu, ni hatari. Lakini mwamba huyu Danka hakutaka hayo maswala, alikuwa amejidhatiti kwa kila kitu yani. Kwanza huo mjengo tu alioshusha huku kijijini ulikuwa ni wa hatari na ulikuwa umejengwa katikati ya msitu. Ukisema upite huko barabarani uwezi kabisa ukajua kama katikati ya msitu ule kuna nyumba kubwa na ya kifahari kama hiyo iliyoko huko. Alionekanika Saleh akiwa anashuka kwenye gari na kwenda kumkumbatia kaka yake huyo. Huko nyuma Benson akiwa ndo anapaki pikipiki yake vizuri na kuvua helmet na kisha simu yake ikiwa inaita. Alichomoa simu yake kwenye suruali yake kisha akaitazama na kugundua kwamba alikuwa ni Kere. Haraka alipokea na kumsikiliza. Uko wapi? Alisikia Kere akiuliza. Niko sehemu moja hivi tulivu hivi, kuna mtu hapa nimekuja kukutana naye. Okay sawa. Juzi usiku ulikuwa wapi? Ah, baby, kwa nini unauliza maswali kama hayo? Jamani, si unijibu tu, kwani shida iko wapi? Unanitisha. Keti, umemwacha nani nyumbani? Ah, yuko na bibi yake sambamba na shangazi yake pia. Vizuri, nataka unijibu juzi usiku ulikuwa wapi? Nilikuwa club. Ulikuwa na nani? Nilikuwa peke yangu tu. Tangu lini umeanza kwenda club peke yako bila mwenzako, na tangu lini wewe ukawa ni mtu wa klabu? Niliamua tu siku hiyo na kuna mtu hivi ambaye nilikuwa nimekwenda kukutana naye kule club. Sawa, nakupa onyo la mwisho. Nikija kusikia tena umekwenda huko klabu, jua kabisa mimi na wewe basi. Na nitakubali kwa kila kitu tu watakachokuwa wananiambia wazazi wangu mimi. Kisha akakata simu. Keri, Keri. Oya, shemeji kashazingua nini? Sam aliuliza akiwa anakwenda kumkumbatia na kusalimiana naye. Anazingua kila siku huyo. Vipi, ulifanikiwa kuziweka zile pesa kwenye akaunti? Saleh aliuliza akiwa anapeana tano na Benson. Ya, kila kitu nishakimaliza, bado tu kufanya process za kuweza kuchukua frame katikati ya jiji. Ah, vizuri sana. Sasa tunaweza kuingia ndani tukale, halafu baada ya hapo tucheki mzigo wenyewe, au sio? Sam alizungumza huku akiwa anaongoza kwenda ndani na wenzake wakiwa wanamfuata kwa nyuma. Bi mkubwa yupo nini? Saleh akauliza. Ah, kwa nini umeuliza hivyo? Nimesikia harufu ya vyakula vitamu sana huko. Huna akili wewe. Ila yupo, alikuwa anakula, nadhani kwamba kama bado hajamaliza tutamkuta mezani. Kwa nini ameamua kuja huku? Hilo swali utamuuliza mwenyewe. Sam aliongea akiwa anafungua mlango na kuwataka wenzake waingie ndani. Baada ya nusu saa walimaliza kula na kwenda nyuma ya nyumba kwenye store. Kisha mwanaume akaenda kufungua sanduku moja kubwa ambalo lilikuwa limewekwa kwenye mapipa ya mafuta. Kwanza hilo sanduku lenyewe lilikuwa limejaa vumbi hatari, na hata huko store kwenyewe kulikuwa hakutamaniki, maana kulikuwa kumewekwa makorokoro mengi mpaka kero. Ile sanduku lilipofunguliwa, kila mmoja alionekana kutazama ndani yake tu huku akiwa anashangaa ule mshangao wa furaha na bila kuamini kama kweli wanachokiona ndicho kile walichokuwa wanatarajia kukiona ama imekuwa ni zaidi. Kulikuwa kuna silaha za kila aina kwenye ile sanduku na nyingi zilikuwa ni silaha za moto tu za kutumia kwa mkono. Haraka kila mmoja akawahi bastola zilizokuwa ziko juu juu na zilizokuwa ziko sita. Kwa hiyo kila mmoja alichukua mbili na kuziweka mkononi. Let them die silently, akimaanisha kwamba acha tuwaue kimya kimya. Saleh aliunga mkono akiwa anamnyoshia mwenzake usoni. Ya, hayo ndo mapinduzi ya rali sasa. Saleh aliunga mkono akiwa anamnyoshia mwenzake usoni. Hebu acha ujinga bwana wewe, hebu elekeza kwingine huko.
Sam aliwaka baada ya kuona mdogo wake anataka kumfanya target. Hakuna risasi humkaka. We, hivi vitu sio vya kuviamini hata kidogo eti. Baada ya kukagua zile silaha, kila mmoja alichukua zile bastola na kuzitia kibindoni, wakiacha zile silaha nyingine kwenye ile sanduku, huko Benson akitoka na wenzake. Si ungelala tu hapa hapa mwamba au? Sam alimueleza rafiki yake. Hapana, siwezi kulala nje nyumbani kwangu kama mwanangu yuko nyumbani. Okay, wazo zuri sana. Ila kuwa mwangalifu sana na hivyo vyuma eh. Sam alimsisitiza mwenzake. Ah, usijali kuhusu hilo. Kisha mwanaume akadandia pikipiki yake na kuondoka zake, akiwaacha wenzake wakiingia ndani kwenda kulala. Mbona mwenzenu anaondoka usiku wote huu? Alisikika mama yake na Sam ambaye alikuwa anamuuliza mwanae. Kwanza wote wawili walijikuta wakishtuka na kuficha mikono yao kwa nyuma, maana walikuwa bado wameshika zile bastora. Vipi? Mbona mmeshtuka hivyo? Amna, Sam aliniambia kwamba umeshalala sasa ndo nimeshangaa kuona ghafla. Karibu. Akawa anafungua mikono yake ili amkumbatie. Sarehe alimtazama Sam kisha akaanza kusogea taratibu mbele ya mama yake mkubwa, lakini alikuwa na wasiwasi mkubwa moyoni, maana kama akisema mkumbatie naye basi ataweza kuona zile silaha nyuma yake. Haraka Salehe alikimbia na kwenda kumvamia mama yake mkubwa na kupitisha mikono yake nyuma yake, na Sam akaenda kuzichukua na kukimbilia ndani. Mbona mko kasi hivyo jamani, kuna nini kwani? Hamna kitu bi mkubwa. Mamako mzima? Akiwa anamwachia Salehe. Mzima tu, anakusalimia. Nashukuru mwanangu. Umeshakula? Tayari mama. He, kumbe mmefika zamani basi eh? Ndio, tulifika zamani sana, sema sikutaka kukuamsha bro aliponiambia kama ulikuwa umelala. Haya, tunaonana kesho asubuhi, ngoja nikapumzike. Haya mama, usiku mwema eh. Tukirudi nyumbani kwa bibi Keri. Huna akili wewe. Yaani msomi mzima unakwenda kudanganywa na mwanaume ambaye hana mbele wala nyuma? Alisikika mzee Kandi akimfokea Keri. Lakini baba yule ni mtoto wake na ana haki kabisa kuweza kumchukua na kukaa naye. Kelele! Huku akimnasa kibao cha nguvu. Kile kibao kilikwenda kutua shavuni mwa Keri na kumpeleka chini mpaka kikamfanya mama ashtuke na kwenda kumwokota mwanae. Baba Keri, hebu punguza hasira basi mme wangu. Mwanao hataki kabisa kunielewa. Yaani nimetoka kuongea naye jana tu kwamba sitaki mawasiliano na yule kijana, lakini leo hii anakwenda kumwachia mtoto. Hivi ana akili kweli? Ni akili kweli hizo? Kweli amekosea, lakini sio ndo mpaka kufikia kumpiga kiasi hiki jamani. Kwa hiyo unamtetea si ndio? Au alichokifanya ni sahihi? Hapana, sina maana hiyo mume wangu, ila hutakiwi kumpiga, kasha kuwa huyo sio mtoto tena. Alionekana Keri akisimama huku akiwa anavujwa na damu puani sambamba na mdomoni kutokana na kile kibao kilichokuwa kimempata kisawasawa shavuni na kumchana mdomo wake kwa ndani. Keri hakutaka hata kuzungumza na wazazi wake. Alichokifanya, alichukua simu yake iliyokuwa mezani kisha akavuta na funguo ya gari yake na kuondoka zake kwenda nje. Sasa unakwenda wapi we Keri? Mama mtu aliuliza. Mwache aende, na akitaka asirudi akae huko milele. Baba mtu na yeye akacharuka kweli kweli. Lakini sio vizuri hivyo mume wangu. Mwache aende, sasa utamlazimisha abaki na ameshaamua kama unavyosema mwenyewe. Wakabaki wanabishana huko verandani, mara wakasikia mungurumo wa gari ya Keri kisha ukafuatiwa na honi ambayo iliyomtaka mlinzi afungue geti. Anaondoka huyo mume wangu. Mwache aende nimesema, huku akiwa anaingia chumbani kwake. Madam, mbona usiku sana unakwenda wapi? Mlinzi aliuliza. Kazi yako ni kufungua geti ama kujua anaotoka humu ndani unakwenda wapi? Kufungua geti. Haya basi, ujue ulichokiuliza kikuhusu. Hebu fungua geti usubiri mshahara kwa bosi eh. Kisha mwanamke alikanyaga mafuta na kuondoka zake. Tukirudi upande wa Ikulu, alionekana Bwana Emmanuel akuingia ndani ya chumba cha mdogo wake akiwa ni mwenye hasira, akiwa ameshika kisu mkononi. Wewe, Sara alisikia akimuita kaka yake. Mnajifanya kwamba mna akili sana, si ndio? Emmanuel alimuuliza mdogo wake. Kwani kuna shida gani kakaangu? Unajua mlichokifanya na mamako? Hivi una akili timamu wewe? Huku mwanaume akiwa anaenda kukaa pembeni ya kitanda na kisu chake ikiwa kipo mkononi. Na nitakuchinja sasa hivyo shingo yako. Emmanuel aliongea kwa akiwa anamtolea macho mdogo wake aliyekuwa anataka kupiga kelele za kuomba msaada. Unataka nini? Sara aliuliza huku akiwa na hema juu juu. Nachokitaka kutoka kwako useme ukweli mbele ya baba tena sasa hivi yani. Ukweli kuhusu nini? Ukamtaji aliyekusaidia kutoka ndani ya ikulu mpaka ukafika kwenye gari la mama. Siwezi kufanya huo upuuzi mimi. Akiwa anachukua shuka yake ili kujifunika. Ushahidi huu hapa nao, akiwa anamuonesha picha chafu alizompiga Sara na Gideon kipindi akiwa anafanya mapenzi. Haraka sana akawahi simu ya kaka yake na kuipigiza kwenye kitanda na kuivunjilia mbali kabisa simu yenyewe na kuanza kucheka kama mwendo wazimu aliyekuwa amekaribia kupona. Haya, ushahidi wako uko wapi? Sara aliuliza akiwa anamtazama kaka yake. Na kuomba unyanyuke tuende kwa baba. Nikishafika huko utamwambia nini? Leo nitakunyonga mbwa wewe. Akiwa anatupa kisu chini na kutaka kumkaba. Ananibaka huku, jamani msaada, ananibaka. Alipiga kelele mtoto wa kike hadi walinzi walishtuka na kuanza sasa kukimbilia chumbani kwa Sara. Huko ofisini alikokuwa rais na Vai walisikia hizo kelele na kujikuta wakishtuka na kubaki wanatazamana. Nani huyo? Rais aliuliza akiwa anamtazama Vai usoni. Si Sara huyo mwanao? Anabakwa? Inawezekanaje akabakwa ndani ya ikulu? Kwani walinzi wako wapi? Rais aliuliza akiwa anakurupuka na kuanza kuvaa nguo zake. Walipomaliza kuvaa kila mmoja akabaki amesimama akimtazama mwenzake. Mwisho wa siku walijikuta wakikumbatiana na kupigana mabusu, kisha rais akaelekea mlango wa kutokea naye akaenda kupitia mlango ule wa kuelekea verandani kwake anakoishi na familia yake. Huku akiwa wanatoka na kufunga milango huko nako wale walinzi wakati wakiwa wanafungua mlango kumpa taarifa rais kinachojiri chumbani kwa mtoto wake. Mara mkewe na yeye alikuwa amepata upenyo wa kuweza kupita hapo hapo, lakini alipofika ofisini anakuta patupo. Mwanamke alijikuta akijiona mjinga baada ya kukuta ofisi na mtizama tu na hakuna hata mtu mmoja. Madam, tunahitaji kufunga ofisi, alisikika mlinzi mmoja akimsemesha huku akiwa ameushikilia mlango. Mke wa rais aligeuka na kutoka zake huku akiwa yuko mwenye hasira kweli kweli. Hasa ndipo akili ya kwenda kwenye zile kelele za mtoto wake ilipokuwa imemjia na kuanza sasa kwenda kuona ni na nani ambaye anataka kumbaka binti yake tena Ikulu bila hata kuogopa. Wa kwanza kufika kwenye kile chumba alikuwa ni rais na baadhi ya walinzi ambao walikuwa wameambatana naye kwa ukaribu kabisa. Hawakuuliza walipokuwa wamefika pale, walisukuma mlango na kuingia ndani. Kwanza hiyo hali waliokutana nayo huko wakajikuta wakishangaa na kubaki wamepigwa na butwa. Walimkuta Emmanuel yuko juu ya dada yake huku huyo Sara mwenyewe akiwa na kichupi tu na shuka ikiwa imetupwa chini. Hali hiyo iliwafanya watu wabaki na mshangao kwa sababu ilikuwa sio hali ya kawaida kumkuta mtu na dada yake wakiwa kwenye hali kama ile. Asa wale walinzi na rais mwenyewe wakajikuta wako tu kwenye mshangao mkubwa, na huko nyuma walinzi wengine walikuwa wanakuja sambamba na mke wa rais. Nyuma yao alionekanika Vai akija huku akiwa anafunga vizuri kifungu cha koti lake, maana tangu atoke ofisini kurusha roho na rais alikuwa hajapata wasaa kuweza kuvaa vyema, akawa anakimbia huku akiwa anavaa. Mara Gideon naye akawa anafika kwenye eneo hilo huku akiwa anahema kweli kweli, maana alijua wazi ameshachafua hali ya hewa kwa kuchelewa kufika pale. Mkamateni huyo, rais aliamrisha wale walinzi aliokuwa wamekuja nao wamkamate Emmanuel na kumtoa juu ya dada yake. Mbwa wewe, na nitakuua mimi. Emmanuel aliendelea kuzungumza huku akiwa anajitahidi kujitoa tu mikononi mwa walinzi. Sasa ndipo alipopata pa kulilia tu ili mradi tu amchongee kaka yake, na kwa kudhihirisha hilo hata hakujifunika shuka. Alibaki vile vile na kichupi chake tu huku chupi zake zikiwa ziko wazi wazi mpaka pale baba yake alipokuwa amemrushia shuka ili ajifunike. Wakati Sara anafanya taratibu kujifunika, mama mtu naye ndo akawa ndo anaingia. Ile Sara anamuona mama yake tu ndo kilio kikaanza upya kabisa, huku akiwa anatoka kitandani na kwenda kumkumbatia mama yake. Mtoeni hapa, mkamfungia chumbani kwake, rais alitoa amri. Wakati Emmanuel anatolewa alijikuta kilambwa kibao na mama yake, kisha akaondolewa na kwa kuvutwa tu, lakini hata hivyo mtoto wa kiume alikuwa anaonesha kabisa kwamba kuna jambo anataka kuzungumza na limemleta linamkereketa sana kupita maelezo. Tulia, hutakiwi kuzungumza chochote kile kwa sasa hivi hata kama unaujua ukweli, alisikika mlinzi mmoja akimnongoneza Emmanuel na kumfanya sasa Emmanuel atulie. Haya, kila mtu aende kwenye kitengo chake, Vai utabaki. Rais alizungumza na kila mmoja akawa anaondoka zake. Wewe unasubiri nini hapa? Rais alimuuliza Gideon. Gideon hakuwa na jibu, ilimbidi aondoke, lakini kile kitendo kilimchukiza sana mkewe na kujikuta akibaki mwenye mshangao usoni. Lakini yeye ndiye ambaye anatakiwa kubaki na sio huyu vice secretary wako, mkewe akauliza. Yupo kwenye kigango, kwa hiyo hatakiwi kabisa kupewa majukumu mazito. It's not fair. Akiwa anaondoka na binti yake kwenda kwenye chumba cha mapumziko. Nahitaji ufanye uchunguzi juu ya hili swala. Kesho nahitaji majibu na umwambie Danga kesho akifika tu anione. Na umkumbushe Leila ile kazi yake tu aimalize mapema. Rais alitoa maagizo huku akiwa anaachana na Vai na kwenda chumbani kwa Emmanuel. Alikuta walinzi wakiwa wamesimama nje ya chumba cha Emmanuel karibu kabisa na mlango, na wakati huo ndani mwanae alikuwa anasikia akiwa na ugonga ule mlango kwa nguvu sana akihitaji kufunguliwa. Nifungulie, aliongea rais.
Walinzi walifungua mlango na rais akaingia, na uso kwa uso alikutana na mwanae ambaye akiwa na hema tu kwa hasira sana na macho yote akiwa anamtazama babake. Na hata kabla rais hajakaa chini, mara akaja mlinzi mwingine ambaye alikuwa ameshika kisu ambacho alikuwa amekwenda nacho Emmanuel kwenye chumba cha mdogo wake. Mkuu, kisu hiki hapa tumekikuta chumbani kwa Sara. Kilete hapa. Haraka yule mlinzi akawa amempelekea kile kisu rais. Nendeni nje, nahitaji kuongea na huyu hapa, tukiwa tuko wawili tu. Sawa mkuu. Kisha wakatoka nje na kufunga mlango. Kaa chini. Rais aliongea kwa sauti ya ustaarabu sana huku akiwa anaweka kisu mezani. Taratibu Emmanuel alikaa kwenye kitanda huku babake akiwa anavuta kiti na kwenda kukaa mbele akiwa yuko anamtizama usoni tu kwa umakini mkubwa sana. Hiki ni kisu chako, na alikukabidhi mwenyewe, si ndio? Akiwa anashika kile kisu alichokuwa amekiweka mwanzoni mezani. Emmanuel hakujibu, aliishia kukitazama tu kile kisu kisha akamtazama babake usoni kwa kama vile anamuuliza swali ya kwamba nini anachotaka kumaanisha kwa lile swali kama amemuuliza. Nafahamu kabisa kwamba huwezi ukafanya kile ambacho alichodai dada yako kwamba unataka kumfanyia. Nasema hivyo kwa sababu nakufahamu vizuri sana tangu ukiwa ni mdogo. Lakini baba, mimi kama kuna sehemu nyingine naweza kwenda kuishi, naomba tu nipeleke huko. Mtoto wa kiume huwaga kimbi tatizo, bali ukabili tatizo. Shida nini? Sitaki kuendelea kuona uongo ambao unakuwa ni ukweli na ukweli unakuwa ni uongo. Una maana gani? Mama na Sara wanazungumza uongo ili kuwaondoa watu kwa manufaa yao binafsi. Raisi alicheka na kumfanya mwanae abaki kumshangaa tu na kujiuliza kwa nini amecheka. Unacheka baba, unaona ni swala la kijinga au la masia right? Akiwa ananyanyuka. Hebu kaa kwanza tuendelee kuzungumza. Akiwa anamshika bega na kumtaka arudi tu kukaa kitandani. Emmanuel akamtazama babake kwa muda kisha akakaa chini na kushusha pumzi nzito kweli kweli. Nimefurahi kuona mwanangu ninayemtegemea sana amegundua nini kinachoendelea ndani ya Ikulu. Kila kitu unachokiona wewe na kukijua basi jua kwa sababu yako nafahamu. Nafahamu kila kitu. Na ndio maana unaona kabisa kama vile sivichukulia hatua kwa haraka. Leo nataka nikufundishe kitu kimoja mwanangu. Akiwa anachukua kile kisu na kumkabidhi tena mtoto wake mkononi. Emmanuel alimshangaa babake huku akiwa anasita hata kupokea kile kisu. Chukua kisu chako hiki. Kina maana kubwa sana kwako. Kwa sababu hata mimi nilipewa na babangu ambaye wewe ni babu yako sasa hivi. Lakini kwa bahati mbaya wewe hukuwahi kabisa kumuona kwenye maisha yako. Taratibu Emmanuel akapokea kile kisu huku akiwa anakitazama kwa umakini sana. Nataka ujue tu kitu kimoja. Daima huwezi ukabadilisha uongo ukawa ukweli kwa urahisi tu kama unavyodhania wewe. Unajua kwa nini? Hapana. Kwa sababu uongo hutumia muda mchache sana kuweza kuwasilishwa na ukweli hutumia muda mwingi sana na nguvu nyingi sana kuwasilisha mpaka kukubaliwa. Kwa nini? Emmanuel alionekana taratibu anarudi kwenye akili yake tu ya kawaida na hasira zake zikaonekana kushuka. Kwa sababu uongo hauna thamani na mtu yoyote akiamua kutengeneza anaweza tu kutengeneza tu na ukasambaa sana. Lakini ukweli una thamani kubwa na sio kila mtu anaweza kuutengeneza na kuusambaza. Hapo ndipo unapokuja kupata jibu ya kwamba kuusambaza uongo ni rahisi kuliko kuusambaza ukweli, na ni kazi sana kuweza kuondoa uongo kuliko kuondoa ukweli. Kwa hiyo unataka kusema ya kwamba hutakiwi kuondoa uongo kutumia nguvu? Yes. Vizuri sana. Kumbe una akili kubwa sana mwanangu. Unajua kwa nini? Ndio. Unaweza kuniambia? Ndio. Tell me, niambie. Huku akiwa anakaa sawa kumsikiliza mwanae. Kwa sababu uongo kila mtu anaweza kuutengeneza, basi wengi wanakuwa wanaamini kwenye uongo. Ila wakweli waga ni wachache sana na waga wanatumia akili kubwa sana kuweza kusaka na kuusambaza ukweli. Kwa hiyo asilimia kubwa ya watu walio wengi hawapendi kuumiza akili zao kuchambua vitu. Waga wanatumia muda mrefu kuja kuutambua huu ukweli na ule kwamba ni uongo. Kwa hiyo unatakiwa ufanye nini? Natakiwa kutumia sana akili kuweza kuondoa uongo, lakini kwa kutumia njia za waongo ili niweze kuwafikia walio wengi na sio kutumia nguvu. Emmanuel alijibu akiwa na tabasamu kwa sababu alikuwa ameshamuelewa sana babake. Jaza hapa. Akimwekea 5 ili mwanae agonge. Emmanuel aligonga 5 kisha akakumbatiana na babake. Sitaki kuona tena ni swala likiwa linajirudia tena humu ndani. Ila nitakupa adhabu moja tu ya kwenda kukaa huko nje ya ikulu kwa muda wa mwezi mmoja. Huku akisimama na kutaka kuondoka. Daddy, asante sana. Huku akisimama na kumtizama babake. Usijali my boy. Raisi akavuta mlango na kutoka zake kwenda nje. Kwenye chumba cha kupumzikia alionekanika Sara akizungumza na mama yake, na alikuwa ni mkavu kabisa, hana hata chozi na amechangamka kweli kweli, huku akionekana kufurahia sana. Mtoto unajua kuigiza wewe? Alisikika kama mtu akiwa anampongeza mwanae. Ah.
Ila wangechelewa kidogo tu angenikuta ameshaniua yule, maana alinikaba kisawasawa. Asingeweza kufanya hivyo. We mama we, hivi kweli yule kakaangu? Kakaako ndio? Hapana, hata sio mama. Maana hana hata huruma yani. Mara mlango uligongwa na wakasikia sauti ya rais akizungumza na walinzi. Pale pale Sara akaanza kujifanya analia na kutetemeka kuashiria kwamba bado anaogopa. Rais akaingia kwa akimtazama mkewe na kwenda kukaa pembeni ya kitanda na macho yakiwa kwa binti yake muda wote. Ebu naomba utupishe. Rais alizungumza akiwa anamtazama mkewe. Kwa nini? Nimesema tupishe, nahitaji kuzungumza na binti yangu, tuko wawili tu. Ikabidi madamu asimame, lakini usoni alikuwa akionyesha kabisa hajafurahishwa na lile swala. Ila ndio hivyo, hakuwa na jinsi, maana anajua kabisa kwamba kuna hukumu inamsubiri kutoka baraza la usalama. Rais alimtizama mkewe mpaka alipokuwa ametoka nje na kufunga mlango, kisha akarudisha macho yake usoni mwa Sara. Pole. Asante. Unadhani kwamba umepunguza nini ama umeongeza nini baada ya lile tukio? Swali lilikuwa ni gumu sana na kumfanya Sara baki kumtazama babake bila hata kuwa na jibu. Hujanielewa eti binti yangu? Ndio. Sawa, nitakurahisishia swali Huku akikaa vizuri na kumsogelea mwanae. Unajua kwa nini kakako hakupendi? Hapana. Ila unajua kwamba hakupendi, si ndio? Ndio. Ushawahi kujiuliza kwa nini? Hapana. Sasa wewe ni binadamu wa aina gani ambaye usiyetaka kujua kwa nini kitu fulani kinatokea? Baba, mimi siwezi kabisa kujua kwa nini ananichukia. Huwezi kujua kwa sababu hata wewe mwenyewe unamchukia. Siku zote mtu ambaye anajua kama mwenzake anamchukia, basi ajue kwamba yeye hana maono chanya kwake. Ina maana hata yeye mwenyewe anamchukia. Ushawahi kujiuliza kwa nini uwaga unahisi kama mpenzi wako anakupenda hata kama hafanyi hivyo? Kwa sababu nampenda. Sawa sawa. Vizuri sana mwanangu. Basi ndivyo hivyo ilivyo, hata kwa mtu ambaye unamchukia naye utahisi kabisa kwamba anakuchukia. Kwa hiyo baba, unataka kusema kwamba mimi namchukia kakaangu? Sijui na siwezi kusema kwamba ni kweli, ila kutokana na utafiti ambao tulioufanya hapa hapa mimi na wewe, unaweza kupata jibu kabisa. Baba, no. Naomba unisikilize Sara. Unampenda sana baba yako, lakini wewe ndiye mtu wa kwanza kabisa kumwangamiza bila yeye mwenyewe kujua. Weka akilini hilo Na njia ambayo unayopita sio sahihi kabisa, hata kama nitapita mimi mzazi wako. Kisha rais akasimama na kuondoka zake akimwacha binti yake akishangaa na asijue baba yake alikuwa anamaanisha nini hasa. Nje ya nyumba ya kina Benson ilionekanika pikipiki ikiwasili taratibu kabisa kwenye ile mitaa. Unaambiwa hii mitaa bwana ni uswahilini, tena uswahilini kabisa yani. Kulikuwa kuna nyumba nyingi sana za uswazi na nyumba ambayo ilikuwa inaonekanika kwamba ni ya kishua ilikuwa ni nyumba ya kina Benson, na ilikuwa hadi na uzio kabisa. Uzio wenyewe ulikuwa umechoka sana na hata hilo gate lao lenyewe lilikuwa limeliwa sana sana na kutu. Hata hiyo nyumba japo ilikuwa matofali ila ilikuwa ikionekanika ni ya zamani, japo kiuswahilini uswahilini ilikuwa ni bonge moja la bangalo, na nyumba zenye hadhi kama hiyo kwenye huo mtaa zilikuwa ni chache sana na zilikuwa zinahesabika. Ile pikipiki ilifika na kupunguza mwendo kwenye geti, kisha akashuka Benson kwenda kufungua geti la nyumba hiyo kwa ndani. Kwanza hilo geti wakati wa kufungulia lilikuwa linapiga kelele tu ni balaa. Na kufanya hata majirani waamke na kuanza kusonya sonya tu ovyo ovyo. Na hiyo ilikuwa ni kulifungua tu, bado kulifunga. Maana kwenye kufunga ndo kwenye kelele kuliko hata kufungua. Baada ya kumaliza kulifungua geti akawa anataka kwenda kukota pikipiki yake, lakini ghafla akaanza kuona anamulikwa na taa za gari mpaka yeye mwenyewe akashtuka na kujikuta akibaki amehamaki tu. Alitulia mtoto wa kiume akilitazama lile gari, kichwani mwake akawa anajua mawili. Moja, akijua kwamba ni Salehe ameamua kumfuatilia ili ajue kama amefika salama, na pili, ama maadui zao tu ambao sasa walitaka kuja kumnyoosha. Wakati ameganda akilitazama lile gari, aliona lilikuwa linazidi kusogea getini na kuisogelea mpaka pikipiki yake, na ndipo haraka mwanaume akachoma bastora moja kisirisiri na kuikoki ili kama kuna mtu mbaya basi ammalizane naye kabisa. Lakini alipokuja kutazama vizuri baada ya taa kuzimwa, akaja kugundua kwamba ilikuwa ni gari ya Keri. Kwanza alishtuka na kutazama nyuma akijua kwamba labda ameongozana na wazazi wake kuja kumchukua Keti. Haraka alichomeka ile bastora nyuma yake na kuanza kwenda kwenye ile gari ili apate kumsikiliza mpenzi wake ambaye alikuwa amekaa kilia tu na usoni akiwa ana damu mdomoni sambamba na puani. Hani, shida nini? Benson alizungumza huku akiwa anafungua mlango. Mimi nimechoka Benson. Umechoka nini? Wazee wangu hawataki kunielewa. Wanakuambiaje kwamba uje kumchukua Keti? Hata kama wangeniambia nisingeweza kufanya hivyo mimi. Nani kakuumiza hivi? Benson alizungumza kwa amepandwa na hasira ni baraa.
Siri mojawapo huyu kijana wa kuitwa Benson ni kwamba ana tabia ya kuwa na wasichana wengi, lakini bwana kwenye moyo wake humwambii kitu kwa huyu mwanadada Kerry. Licha tu ya kwamba huyu binti ana pesa kwao, lakini Benson yeye alikuwa hampendei pesa. Na hata walipokutana hao watu wawili ilikuwa ni kwenye mazingira magumu ambayo mtu yeyote asingeweza kujua kama mwanadada Kerry alikuwa ni binti kutoka familia ya kitajiri. Na unaambiwa mwanadada huyo alifanya hivyo makusudi kabisa ili ampate mwanaume atakayeweza kuzaa naye na ikiwezekana kumuoa kabisa. Na ndio maana akaja kuangukia kwenye mikono ya mtoto wa mtaani bwana Benson. Hata wazazi wa Kerry mwanzoni walibariki kabisa Benson aje amuoe binti yao, ila sasa likaja kuibuka sekeseke la kukutwa na madawa ya kulevya sambamba na silaha kinyume na sheria. Hapo wazazi wa Kerry wakaja juu kabisa na kukataa kabisa binti yao asije kaolewa na Benson. Sasa kibaya zaidi, alikuwa ameshazaa naye. Walitamani hata huyo mtoto ambadilishe wampatie baba mwingine, lakini ndio hivyo, walikuwa wanashindwa. Hapo ndipo balaa la wazazi wa Kerry la kumkataa kabisa Benson, ila sasa wenyewe wakawa wameshapendana na hata Benson alikuwa akiufanya uchafu wake tu kwa siri kubwa mno, hakutaka Kerry ajue uchafu wake. Bwana, ukitaka kuona Benson hana heshima, wewe fanya kumjeruhi huyu binti wa kuitwa Kerry, ndipo utakapojua uchizi wa Benson. Yaani hapo tu alipomuona ana majeraha puani na mdomoni, alijikuta kipando na hasira na kutamani hata apae tu aende hadi nyumbani kwa kina Kerry, alafu amtandike baba mkwe wake tu kisha arudi. Kwa hiyo wanasemaje? Wamenifukuza nyumbani kisa tu nimekupa mtoto. Washenzi hao. Usijali, tutaishi hapa hapa na soon nitahamia kwenye chumba changu tu, usijali. Tutakwenda kuishi huko na mtoto wetu. Huku akimkumbatia mpenzi wake. Benson alichukua pikipiki yake na kuingiza ndani, kisha akarudi hadi ndani ya gari ya Kerry na yenyewe akaingiza ndani na kwenda kumchukua mpenzi wake ili waingie ndani. Geti unaliacha wazi? Ah, nilisahau. Huku akirudi kwenda kulifunga geti. Baada ya kulifunga alikwenda dirishani kwa Mwajuma na kumgongea dirisha ili awafungulie mlango. Nani wewe? Alisikika Mwajuma akiuliza kwa sauti yenye usingizi sana. Mimi. Baba. Alisikia Keti akiwa anashabikia tu baada ya kusikia sauti ya babake. He, hujalala binti yangu? Sijalala, na kusubiria wewe. Haya, mwambie kwamba anti aje tufungulie mlango. Umekuja na nani? Nimekuja na mama. Mama? Niambie mrembo wangu. Anti kamfungulie mlango baba, amekuja na mama. Huku akiwa anamwamsha shangazi yake ambaye alikuwa ameshaanza kupitiwa tena na usingizi. Walisubiri kwa muda ndipo mlango ulipokuja kufunguliwa na haraka Keti alikwenda kumkumbatia mama yake. Waliingia ndani huku Benson akiwa anaufunga mlango. Mama hayupo? Benson aliuliza baada ya kusikia chumbani kwa mama yake kwa kimya sana. Ametoka. Huyu mama naye kila siku tu ni safari za usiku. Sio anaendaga wapi huyu? Benson alibaki kumuuliza dada yake. Nenda kalale, haya mamako hata ya kuhusu. Mwajuma alizungumza akiwa anamchukua Keti akalale chumbani kwake. Mama kesho eh? Keti alimwaga mama yake. Wifi, tutasalimiana kesho, mimi mwenzako hapa nina usingizi hatari. Usijali wifi. Kerry alijibu huku akiwa anavutwa na Benson kwenda chumbani kwake. Waliingia hadi chumbani na kuonekana Kerry akiteseka kwa joto la ndani. Vipi, joto sana au? Benson aliuliza. Ndio. Kwani ile feni iko wapi? Nishaweka panga boy huku akienda kuwasha panga boy. Nataka nikaoge kwanza. Nadhani kwamba nguo zangu za kubadilisha zipo huko kwe. Najua basi mimi si uliziweka kwenye begi langu ama? Ndio. Basi kachukua zitakazo kuwepo na ukitoka hapo sebleni utakutana na kanga za mamwaji hapo. Chukua moja utajifunga Sawa, ila nilijua kwamba utanipeleka. Una ugeni gani bwana wewe? Basi tukaoge wote. Kerry aliongea akiwa anamshika mkono Benson. Basi bwana, asubuhi iliyofuata ndani ya ikulu watu walikuwa wamepoa sana siku hiyo, na wengi walikuwa hawaonekani kuchangamka kutokana na ugeni ambao ulikuwa umekuja ndani. Kulikuwa kuna mabadiliko ya muda na walinzi wengi walikuwa wameletwa wapya kabisa ndani ya ikulu na kuwafanya wale wafanyakazi wengi wabaki wakiwa na hofu sana. Mtu kama hujamzoea aisee, huwezi kabisa ukafanya kazi kwenye kile kiwango chako tu cha kila siku. Na ndio maana wafanyakazi wengi walikuwa na wasiwasi kwa sababu hawakuwahi kabisa kuwazoea hao walinzi wapya waliokuwa wamekuja kwa siku hiyo. Wale walinzi wote wa zamani waliokuwa wamewazoea walikuwa wamepelekwa kwenye kikao maalum kabisa na maafisa wa Baraza la Usalama wa Taifa. Na wakati huo huo upande wa pili kulikuwa kunaendelea na kile kikao cha Baraza la Usalama, na ilikuwa ni siku ya hukumu kwa wale wote waliokuwa wamewekwa kitimoto. Mwenyekiti alionekanika kuendelea kusoma hukumu, na ilikuwa imefika zamu ya Gideon baada ya kusomea Bwana Danka ambaye yeye hakukutwa na hatia, kwa hiyo alikuwa yuko huru. Gideon, umekutwa na hatia na hivyo utapewa mwezi mzima kuwa nje ya ofisi ila kwa uangalizi mkubwa sana, na utatakiwa kuja kusaini kila asubuhi na jioni. Na utakiwi kabisa ukutwe na kesi yoyote ama kosa lolote ile kwa muda huo. Kisha mwanaume akachukua glasi yake ya maji na kupoza koo. Watu wote walitulia, lakini Danka alionekanika kabisa hakufurahishwa na ile adhabu aliyokuwa amepewa bwana Gideon. Tukumbuke ya kuwa huyu Danka alishawahi kumwambia rais ya kwamba Gideon hatakiwi kupewa adhabu ya kwenda nje ya ikulu, lakini hakumwambia kwa nini asipewe hiyo adhabu, na haikujulikana kwa nini Danka hataki kabisa mwenzake aende nje ya ikulu. Sara, adhabu yako ni kwamba hutotakiwa kutoka kwenda popote nje ya chumba chako kwa muda wa mwezi mmoja, na utakuwa uko chini ya uangalizi mkali kutoka kwa walinzi. Pia bado kesi yako na kakako inaendelea kufanyiwa uchunguzi, na endapo kama utagundulika kwamba kuna uongo wote, basi utaweza kuongezewa adhabu. Rais alipumzika na kumtazama mkewe ambaye alikuwa ametulia tu akimtazama mmewe. Siku hiyo unaambiwa kwamba ndio mke wa rais aliweza kumtazama mmewe kwa jicho la kimahaba, akiwa anataka kumbembeleza ili kusudi amfanyie wepesi wa hukumu kama alivyokutwa na hatia. We mwanamke, alisikika rais akimuita mkewe na kufanya ukumbi mzima watu washtuke kwa mshangao sana. Taratibu alionekana katibu wake akimsogelea rais na kumnongoneza kwa chini chini. Umekosea hapo, unatakiwa umpe heshima yake, bado ni mkeo huyo. Sawa katibu. Unatakiwa uombe radhi mbele yake. Nini? Rais akauliza kwa mshangao mpaka sauti ikapita kwenye kipaza sauti. Nimesema hivi, muombe radhi. Hilo swala haliwezekani kabisa hata kidogo. Haya, endelea. Huku akiandika kwenye karatasi zake. Umekutwa na hatia mbili. Moja, kutoroka ikulu usiku wa manane, na mbili, umekutwa na hatia kumtorosha mwanao mpaka akaenda kujeruhiwa na watu wabaya ambao wanasadiki kwamba ni magaidi. Rais alizidi kumkandamiza mkewe kama vile hamjui yani. Bwana, hao watu wawili wanakuwa wanakomoana tena haswa haswa tu. Ionekane mmoja amemkamata mwenzake, basi hapo ndipo anakuwa anamkandamizia jumla jumla yani. Hapa unamuona tu rais anamfanyia hivyo mkewe, na ukaona kama vile anamuonea. Ila huko nyuma unaambiwa rais alishawahi kukoromewa tu mpaka akatamani hata kuachia kiti cha urais. Kwa hiyo ukipata chance ya kuweza kumkandamiza mwenzako, wewe unatakiwa umkandamize kweli kweli na usilembe yani. Na umsilibe kisawasawa tu mpaka mwenyewe ajute kukujua. Adhabu yako utakayopewa, hautoruhusiwa kutoka chumbani kwako kwa muda wa miezi 3, huku ukiwa chini ya ulinzi mkali sambamba na uchunguzi ambao tunahitaji kujua ulikwenda wapi usiku ule. Kwa hiyo kwa muktadha huo naweza nikasema kwamba adhabu inaweza kuongezeka kama uchunguzi ukamilika. Na utakuwa chini ya uangalizi wa tabia yako na hutotakiwa kuzungumza wala kutumia simu ama chochote kile cha mawasiliano. Mwanaume alimaliza na kumtazama mkewe kwa jicho la kumkomesha kweli kweli. Rais alimfunga mkewe kwenye swala la kutumia simu kwa maana alijua adhabu ya kukaa chumbani haitonoga kama akiachiwa tu atumie simu na kuwasiliana na watu wa nje. Na kinachomtesa rais kule chumbani ni simu. Kwa hiyo akaona kabisa asiendelee tu kuteseka kipindi chote yuko mkewe akiwa yuko kwenye adhabu, basi hata simu hataki kabisa kutumia. Hapo ni kumkomesha tu na hakuna eti kuonea huruma hata kidogo. Na ukimpata mwenzako kwenye anga zako basi mtandike za uso tu mpaka avimbe macho ili asikuone tena. Kikao kimefungwa rasmi. Tutakutana baada ya uchunguzi kukamilika. Rais alizungumza huku akiwa anafunga mafaili yake na kunyanyuka. Umekosea sana mheshimiwa, alisikika Danka akimweleza rais wakiwa wanatoka kwenye ule ukumbi. Kwa nini? Gideon hakutaka kwenda nje ya ikulu. Yaani huko ndiko kwenye anguko letu aise. Na yeye walikuwa wanamsubiria tu kwa hamu sana huko nje. Wiki moja Danka. Nyingi sana kwake. Yaani nyingi sana kufanya anachotakiwa kufanya. Na hata lisali moja kwake ni kubwa sana kufanya anguko letu na kuzuia kila kitu kabisa. Una maana gani? Rais aliuliza huku akiwa anasimama na kumtazama Danka usoni. Leo usiku natakiwa tutoke ikulu. Kuna sehemu natakiwa kwenda kupeleka. Kisha akaondoka zake na kumwacha rais akiwa anashangaa sielewi kitu gani alichokuwa anakimaanisha Danka. Taratibu alionekana Raila akimsogelea rais huku akiwa na makaratasi yake mkononi. Utachukua cheo cha Gideon kwa muda ambapo hatakuwepo ikulu, na nahitaji kabisa umsaidie Vai kujua kesi ya Sara na kaka yake. Na pia nahitaji kujua mke wangu kwa nini alikuwa akitoka usiku na anakwendaga wapi. Rais alizungumza akiwa anamtizama Mzee Kandi ambaye alikuwa akizungumza na Gideon sambamba na mke wake. Sawa mkuu, Raila alitikia kwa anaondoka zake. Mr. Kandi ye alikuwa ni waziri wa madini na maliasili, na alikuwa akionekana wazi kabisa ya kwamba alikuwa anampinga rais aliyekuwa madarakani, na ndio maana mara nyingi alionekanika kupatana na watu ambao hawaelewani kabisa na rais.
Na hapo alikuwa akizungumza na kina Gideon na kuonekana kama vile kuwatia moyo na kuwataka wasikate tamaa, maana kila kitu kina mwanzo na kina mwisho pia. Sasa naanza kuamini maneno yako Danka, rais alijisemea huku akiwa anamtazama Kandi kwa umakini mkubwa sana. Kuna siri kubwa sana iko nyuma ya pazia kuhusiana na urais wa huyu bwana wa kuitwa Onesimo Emmanuel, na watu wengi walikuwa wanapenda kumuita kwa kufupisha majina yake matatu kwa kumuita jina la ON. Mpaka ukawa madarakani kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yamepita nyuma ya pazia, na ilikuwa ni vita kubwa sana kati ya kundi kubwa la masikini na kundi la matajiri. Hata hilo baraza la mawaziri lilikuwa limeteuliwa na huyo rais lilikuwa lina sura mbili, sura za watu waliokuwa wanamkubali yeye na sura za watu ambao walikuwa wanamchukia yeye, japo wote walikuwa wanatoka kwenye chama kimoja. Alionekanika Danka akiwa yupo kwenye ofisi yake huku akiwa anazungumza na simu na Mama Mwaju. Hey, alisikika Danka. Vipi hukumu imeendaje? Aise, kila kitu kimeshaharibika huku. Huyu mshenza amefanikiwa kutoka Ikulu. Danka alizungumza. What? Hebu mjipange na muwe macho kwa kila jambo mnalofanya. Si unajua kabisa huyu mbwa anavyojua kunusa. Sasa kwa nini mheshimiwa ameamua kufanya hivyo? Ina maana haukumueleza? Nilimueleza kila kitu, lakini nahisi kwamba kuna mtu ambaye anavujisha siri zetu. Usijali, nitamjua tu. Kuna mtu namuhisi hapa. Sawa, nakupa muda uniletee jina lake, nitamshughulikia. Sawa mkuu, baadaye. Kisha Mama Mwaju alikata simu. Alionekanika Danka akiwa anawaza kitu na kichwa chake kinamuuma sana, lakini ghafla mlango ulifunguliwa na aliingia Gideon akiwa na tabasamu na macho yakiwa usoni mwa Danka. Hatimaye nimeshinda kaka, Gideon aliongea. Bado haujashinda. Kwamba bado una nia ya kuweza kunibakisha Ikulu? Utaendelea kubaki Ikulu mpaka tutakapokuwa tumemaliza awamu zote mbili. Huku Danka akiwa anasimama na macho akiwa amemtolea Gideon. Wake up my brother. Mimi ndo naondoka na ujiandae, maana mwisho wako uko karibu sana. Siku zako za kuishi duniani zinahesabika sana Danka. Kisha mwanaume akaondoka zake. Danka alimtizama Gideon mpaka anapoishia zake, kisha alichukua simu yake na kustopisha kurekodi. Kumbe bwana alikuwa anamrekodi Gideon maneno yote ambayo alikuwa anamuelezea. Kisha mwanaume akasevu vizuri kwenye simu yake na kunyanyuka zake kwenda nje ya ofisi. Swali ni kwamba kwa nini Danka hataki huyu jamaa aweze kutoka ndani ya Ikulu na anasema kwamba rais amefanya kosa sana kumwachia kutoka nje? Gideon ana ajenda gani huko nje mpaka Danka aogope sana huyu jamaa kutoka nje? Basi majibu utapata katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 7 ya simulizi Safari ya Fukara kwenda Ikulu kuwa rais. Ameshafika Ikulu na amekuwa rais, lakini mwisho wa siku inatakiwa kuwatoa matajiri wote ili Ikulu ibaki kuwa na watu wenye uchungu na nchi yao na sio matajiri wenye kujali matumbo yao. Tukutane katika sehemu ya 7 kujua nini kiliendelea ndani ya simulizi.